Kolechi biik eng olimbo Ukambani mite orobokyi Mutuse.
Watu wa Chepalungu mupo? Bwana asifiwe Chepalungu. Bwana asifiwe tena. Muko sawa sawa? Mimi nitaongea kwa ufupi. Kwanza nataka kuwashukuru wale wote walikuja na hii wazo ya kuja kutembelea mzee. Nimeelezwa mzee anaitwa Mzee Bartai na nikaelezwa kwamba ni mzee wa heshima katika hii mitaa. Hiyo ni kweli ama si kweli? Na nafikiri ni jambo la muhimu, ni jambo la busara. Wakati wazee wetu ambao wamejenga nchi tunakuja tunawatembelea, tunakuwa na wao, pia wao wanajua kwamba tunawatambua. Nataka mjipigie makofi kwa kufanya hiyo. Pili, kama vile mmeelezwa, mimi naitwa Mwengi Mutuse. Kwa wakati huu ni mbunge wa Kibwezi West. Na mnajua pale mbeleni Rais William Ruto alikuwa na naibu wa rais alikuwa mkabila ambaye alikuwa mjeuri na ambaye alikuwa anampatia stress nyingi sana mpaka hawezi kufanya kazi. Sisi tukiwa pale bungeni tukaamua kwamba huyu mkabila lazima tumpeleke nyumbani. Nyinyi mliona mimi nilileta mswada tukasema huyu mtu hawezi kuwa naibu wa rais katika Jamhuri ya Kenya kwa sababu yale anafanya, yale anatamka hayaambatani na sheria na katiba ya Kenya. Tukamuondoa, tukampeleka nyumbani. Alienda hakuenda? Alienda hakuenda? Na baada ya kumtoa ameenda kutengeneza kikundi cha wakabila. Hadi saa yote wakiamka asubuhi wanaongea maneno ya William Ruto. Mwanaume anaongeanga aje kuhusu mwanaume mwingine? Si huyo ni mwoga? Si huyo ni mwoga? Nataka tuwaulize watu wetu, watu wa hapa Bomet, watu wa Chepalungu, tuwaeleze kwamba tumezunguka Kenya mzima. Watu wote pwani wanasema William Ruto atapata two term. Tumezunguka kule Ukambani, watu wa Ukambani wanasema ingawaje hatukumpatia kura nyingi wakati ule mwingine, sasa tutamuongezea ikuwe ni two term. Tumeenda kule Umasaini, Wamasai wanasema two term. Nataka niwaulize hapa Chepalungu, nyinyi mnasema namna gani? Hapa Chepalungu nyinyi mnasema namna gani? Hapa mtapatiana two term? Rafiki yangu huyu mbunge yenu Mandas, mimi nilikuwa kamati moja na yeye ya Public Accounts Committee. Najua ni kijana mchapakazi, najua anawapenda kwa roho yake. Nataka niwaulize nyinyi mchunge yeye, kwa sababu huko mbeleni William Ruto akiondoka, si mnaona hata sisi tuko. Huyu seneta wetu, seneta wakili, si mnajua ni mtu ana akili mingi, wakili mwenye akili. Unajua kuna mawakili wengine hawana akili, lakini huyu wenu ni wakili mwenye akili. Pia nataka niwaulize mchunge, alafu mtoke nje. Halo, imekuwa mtu yoyote mwenda wazimu Kenya akitaka kufanya mkutano hapa Rift Valley ya kutukana William Ruto anakuja town ya Bomet. Mtu yoyote mwenda wazimu, hata mwingine anazungukanga kijiji pale kwetu, si mnamjua huyo mtu wa kuzunguka kijiji moja? Anazunguka kijiji, akitaka kutoka kijiji yetu anakuja Bomet town. Sasa hapa ndio mahali ya kukaribisha wale watu wanatukana William Ruto. Hapa ndio mahali ya kukaribisha wale watu wanatukana William Ruto. Halo. Mwisho nikimalizia, Faruk, huyu jamaa tulimuondoa na alienda nyumbani. Nataka niseme tukiwa Bomet tuliondoa mtu mmoja ambaye alihujumu sheria na katiba ya Kenya. Na William Ruto ni mtu mwenye roho mzuri, kwa sababu hata yule alichukua kureplace yule alitoa huko Mount Kenya, Professor Kithure Kindiki bado ni wao. Tuseme tusiseme, Kenya kwa katiba mawaziri hawawezi kupita 22. Hivi tunavyoongea leo, watu wa kutoka Mlima Kenya wakiwemo wa Kikuyu, wakiwemo wa Meru, wakiwemo wa Embu, katika cabinet ya 22 ministers, Rais William Ruto amewapatia 8 cabinet ministers. Ma PS wa Kenya 52 of them, 18 wametoka hiyo region ya Mount Kenya. Rais William Ruto amewapatia viti, hajawapatia viti? Nataka tuwaulize hata wao waonyeshe heshima, hata wao warudishe shukurani, kwa sababu ile serikali nyingi hata haiko hapa Rift Valley, iko ng'ambo ya Mount Kenya. Tuseme tusiseme? Asanteni sana. Pia mimi nitapatia mzee shilingi 50,000 ndio tuweze kwenda pamoja. Turudi hapa tena ama tusirudi? Nimesema tukuje tufanye empowerment hapa. Nimesema tukuje tufanye empowerment hapa. Tukuje na Senator Aaron Cheruiyot. Si mnajua Aaron Cheruiyot anaguruma kama simba? Si mnajua yeye ako frontline na huyu Faruk anazunguka Kenya yote mzima kutetea William Ruto. Faruk na Aaron Cheruiyot waendelee kutetea William Ruto ama waache? Halo. Mimi na mimi huko kwangu Kibwezi niwaambie namna gani? Niwaambie two term. Nikiwaita huko mkuje kuwatembelea mtakuja? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Huyu mungwana anatosha ama hatoshi? Oborchi eunek chebo oeng sikobaibait koib Ukambani. Chito age tugul nekonye koboiyo keboiboitu, kaipchi boiyot 50,000 orobokchi.
Sasa wacha niite mungwana.